Ya ndugu zangu, leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019, ni mwisho wa mwaka wa 2019. Tunatarajia siku ya leo itakapokuwa inafika saa 6 usiku, wananchi wa Mbeya na Watanzania kwa ujumla watakuwa wanaupokea mwaka wa 2020. Katika shughuli zile tumekuwa tukizoea kuona watu wanatoka wanasherehekea sana shughuli ile. Watu wanagonga gonga madebe, watu wengine wanapita mitaani kwa maandamano yasiokuwa na utaratibu. Jeshi la Polisi mkoani Mbeya linatoa rai na kuwasihi wananchi, hebu tusherehekee kuupokea mwaka 2020 kwa utaratibu, kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zinazotuhusu. Kwa mfano, ni marufuku kupiga mafataki kwa sababu yatasumbua watu wengine waliokuwa wamepumzika huko mabarabarani na kwenye makazi ya watu. Lakini sambamba na hilo, ni marufuku kuchoma matairi barabarani kwa sababu tunaharibu barabara. Thamani ya barabara moja kujengwa kilomita moja ni bilioni 1. Ukichoma tairi pale unaleta hasara kwa serikali. Serikali imejenga mabarabara ya kutosha katika nchi yetu kuingia kwenye huo uchumi wa viwanda. Sasa jeshi la polisi na kama serikali hatutavumilia mtu ambaye atafanya zoezi la kuchoma barabara kwa kutumia matairi, kwa kujifanya kwamba anahemka kufurahia kusherehekea mwaka 2020, kumbe ana agenda yake ya nyuma kuiletea serikali hasara. Hao wote tutashughulika nao. Lakini sambamba na hilo pia tunasema usilewe pombe alafu kaendesha magari. Ninyi wenyewe mmeona siku ya Christmas tuliweka doria za kutosha kila mahali, tumeweka crowd za kutosha kwenye maeneo ya starehe kama mlivyoona kwenye uwanja wa Sokoine. Mambo yamekwenda shwari kwa amani na utulivu. Hakuna tukio lililotokea. Tumejipanga mara mbili zaidi kwenye kuelekea mwaka mpya. Usiku kutakuwa na doria zote za miguu, za askari wa magari, za askari wa pikipiki, lakini pia kutakuwa na kikosi chetu cha mbwa. Wote watazunguka kuhakikisha kwamba Mtanzania na mkazi wa Mbeya anasherehekea sikukuu yake ya mwaka mpya kwa amani na utulivu. Nitoe rai na kuwaambieni tu, atakayefanya nyo na akaingia kwenye mikono ya jeshi la polisi, huyo hatatoka, atakaa mahabusu na atafikishwa mahakamani. Nataka niseme hili kwa uwazi kabisa, sije kaonekana baadaye kwamba labda polisi wameamua kujenga vita na wananchi. Tunataka tufanye hivi ndugu zangu, kwa ajili ya mustakabali mzima wa amani ya nchi yetu. Tukiruhusu hizi fujo, wengine wanatumia fujo vibaya, vibaka nao wanatumia nafasi hiyo kwenye kuiba. Uporaji mwingi waga unajifanya, watu wanajifanya kwamba wako kwenye maandamano ya kusherehekea mwaka mpya, wanavunja vibanda, wanaiba mali za watu. Sasa hatutakubali. Lakini pia tutoe rai kwa viongozi wote wa mitaa kwamba nao ni sehemu ya marapisi kwenye mitaa yao. Wasikubali kabisa uvunjifu wa amani utokee kwenye maeneo ya mitaa yao. Na vijana wanaofanya fujo kwenye mitaa wanatoka kwenye maeneo hayo hayo, wawaambie kabisa waache. Lakini nitoe rai pia kwa malezi ya watoto wetu. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mmeona watoto wetu wadogo wengi wanakwenda sehemu za starehe. Hawa wengine wanapata athari kwa sababu tunawaachia mahouse girl. Tusiwaachie watoto mahouse girl. Tusiwapeleke watoto kwenye maeneo ya mabichi wakaogelee kwenye maji ya bichi. Sikatazi kama unataka kwenda kwenye swimming pool iliyoko sehemu ambazo ni dry. Kwa mfano, nimejaribu kuona kwenye hoteli moja hapa mjini, kaweka plastic bag, kaweka mashine kule, watoto wanafanya kuogelea. Hiyo si tunaruhusu, ruksa, tuwezi kukataza. Lakini kumpeleka mtoto kwenye mto ni riski, tutampoteza huyo mtoto. Kisema huyu amekwenda ziwani kuogelea, anaogelea kwenye maji, mvua zinazoendelea kunyesha maji ni mengi sana, tutapoteza hao watoto. Kwa hiyo kwenye haya mabichi mabichi yale ya kwenye maziwa kabisa tuchukue tahadhari, hasa kwa watoto na si watu wazima pia. Kwenye kipindi kama hichi, mimi naamini kwamba mtu anafikaga mahali anahemka sana kwa kujua labda asingetarajia kuona 2020, anajikuta na overdo. Naomba tufanye kila kitu kwa kiasi, kwa kiasi, kwa maana kama ni kusherehekea, sherehekea kwa kiasi. Lakini nitoe rai pia, usinywe pombe alafu kaendesha chombo cha moto ukiwa tayari umelewa. Tutakuwa na vipima ulevi vya kushtukiza, na wale watakao kutwa wamelewa hawatalipa faini, hawa tutawafikisha mahakamani ili kuongeza udhibiti. Na hayo nimeshaelekeza, na ma-OCD wote katika wilaya wasimamie maagizo yangu hayo katika mkoa wa Mbeya.